Kwa majina yangu naitwa Fatma Hamidu Likaya. Niko hapa kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Tukiwa tunashirikiana vizuri kabisa na organization inaitwa The Hands of Love Foundation. Hii ni organization ambayo inajikita zaidi kwenye kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia na kutoa elimu nini maana ya ukatili wa kijinsia. Kwa siku ya leo tutaangazia zaidi katika upande wa kujua maana ya ukatili wa kijinsia na aina zake. Kwa kuanza, tunaposema ukatili wa kijinsia, kwa lugha nyingine tunasema gender based violence. Ukatili wa kijinsia ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu kulingana na jinsia yake, na kitendo hicho kinaweza kumsababishia madhara kimwili, kiakili, kiuchumi, hata kihisia pia. Kwa hiyo jambo lolote ambalo anafanyiwa mtu kulingana na jinsia yake likamsababishia madhara na amefanyiwa hilo jambo pasipo ridhaa yake, tunaita ukatili wa kijinsia. Na ndio maana nimesema kulingana na jinsia yake, ukatili wa kijinsia si tu mwanamke na wala si tu mwanaume. Ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu yeyote kulingana na jinsia yake pasipo ridhaa yake, na hicho kitu kinaweza kusababisha madhara kimwili, kiuchumi, kihisia na kisaikolojia pia. Ukishafahamu nini maana ya ukatili, utakuja kuona aina zake. Kuna baadhi ya aina ambazo zipo kwenye maana zimejieleza, lakini nitafafanua moja moja. Tukianza na ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili huu ni ukatili ambao mtu anafanyiwa kwenye mwili wake na mara nyingi ni rahisi kuona. Kwa mfano mtu akiwa amepigwa, imepelekea amepigwa sana mpaka amevunjika mguu, utamuona, au amevilia damu usoni, utaona huyu amefanyaje, amepigwa, na huo ndio ukatili wa kimwili. Lakini pia tuna ukatili wa kingono. Huu ukatili wa kingono ni aina nyingine ya ukatili wa kijinsia ambapo mtu anakuwa anafanyiwa kitendo cha ngono pasipo ridhaa yake, na hapo ndo tunakuja kukuta kuna kubakwa, kulazimishwa kufanya tendo la ndoa pasipo mtu ridhaa yake. Na hii inatokea hata kwa watu ambao tayari wako kwenye familia, japokuwa watu wengi hawatambui kwamba anapomlazimisha mke wake au mume wake kufanya kile kitendo, huo ni ukatili wa kingono kwa sababu hakuna ridhaa yake hapo. Lakini pia kushika sehemu za siri za mtu na yenyewe ni ukatili wa kingono. Unamshika mtu sehemu ambayo anatakiwa kujishika mwenyewe, otherwise awe amekuruhusu, labda mna mahusiano ya kimapenzi, hapo inaweza isiwe ukatili. Lakini kuna ukatili wa kisaikolojia. Katika aina hii ya ukatili wa kisaikolojia inatokea pale ambapo mtu anapokea maneno ambayo yanamuathiri. Huwezi kuona jeraha mwilini, lakini anakuwa ameathirika kichwani kulingana na vile vitu ambavyo aidha amevisikia au ameambiwa au ameonyeshwa. Kuna namna mtu anatishiwa, yani kwamba wewe sidhani kama utaweza kufika hapa kwa namna ambavyo mimi nitakuja kukutendea. Ile kitu unamuathiri mtu kisaikolojia, anakuwa anakaa anawaza, sijui hata nifanye kitu gani, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unakuwa mtu umemwathiri kisaikolojia. Lakini kuna aina nyingine ya ukatili wa kiuchumi. Aina hii ya ukatili wa kiuchumi, kuna watu wengi unakuta mtu hajui kama hiki anachokifanya na mkatili mtu kiuchumi. Mara nyingi tunakuta mtu anaenda kumwajiri dada wa kazi, labda anamwambia utaenda kuuza duka mjini, mshahara wako utakuwa 100,000. Akifika kule anaweza akafanya kazi hiyo hiyo au akampeleka kufanya kazi za ndani, lakini asimlipe ule ujira wake kama walivyokubaliana. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Lakini wakati mwingine inatokea hata kwenye familia, watu wametengana, au mume amefariki, mali zimebaki, au mke amefariki, unakuta ndugu wanataka kuzichukua zile mali ambazo ni haki ya huyo ambaye wanazichukua kwake. Hiyo nayo pia ni aina ya ukatili wa kiuchumi, kwa maana kwamba unamwathiri mtu kiuchumi. Lakini pia tuna aina nyingine ya ukatili ambao sasa hivi mara nyingi sana hasa mavyuoni humu ndio imekuwa ikitokea sana, ukatili wa kimtandao. Tumeshindwa kujua mipaka ya matumizi ya kimtandao, mitandao ya kijamii. Unakuta mtu kwa vile anamiliki smartphone anaamini kwamba anaweza kufanya chochote bila kujali anayemfanyia atajisikiaje. Kwa hiyo unakuta mtu anafika hatua anampiga picha mtu bila ridhaa yake, au mtu una picha yake lakini unaiposti ambapo haina maudhui ambayo yeye alitaka kuposti. Kwa hiyo unavyofanya vile, ule ni ukatili wa kimtandao. Lakini wakati mwingine hata kwenye comment watu wanafanya ukatili wa kimtandao. Mtu kaposti tu picha yake nzuri, kwa namna ambavyo ameumbwa, wewe umeona kasoro, wewe ndio umeiona, unaanza kumkomenti vibaya. Kwa pale umetumia mtandao kumkatili mtu. Kwenye aina hiyo tunaita aina ya ukatili wa kimtandao. Kwa hiyo hizo ni baadhi za aina za ukatili wa kijinsia ambazo zinatokea mara nyingi sana kwenye jamii tunazoishi, Vyuoni ndo usiseme, na bado kuna watu hawajui kwamba huu mnaofanya ni ukatili. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anafanya kitu anahisi ni maisha ya kawaida, kumbe anakatili. Na kuna mtu anaweza akawa anafanyiwa kitu anahisi tu ni kawaida, lakini kumbe anakatiliwa. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kutoa hizi elimu za mtu ajue, kwa sababu kuna mtu anafanya kosa kwa sababu hajui, au anafanyiwa ananyamaza, anashindwa kuripoti sehemu husika kwa sababu hajui. Ndio maana tunatoa maana ya ukatili na aina zake ili watu waweze kufahamu.